Karibishe ndugu msikilizaji katika simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Mapito ya Trevo. Msimulizi wako ni mimi, natambulika kwa jina la Mr. Rony, ninayepatikana Morogoro kwa namba 0624728256. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ili usikilize mkasa huu, na kwa namna moja au nyingine utapata kujifunza kupitia mkasa huu. Naam, tuwemo pamoja sasa. Sikujua ni kwa namna gani ambako Mungu ameweza kuwaumba binadamu ambako wamejaa maneno yaliyo maovu na vinywa vyenye kukera wengine. Sijajua ni kwa namna gani Mungu amewapendelea pia kuwepo katika dunia. La hasha, siwezi kuji sana kwa maana nitakuwa naingilia ukomo wa Mungu, kwa maana wote wameumbwa kwa mfano wake yeye aliye juu. Niliitwa Trevo Mariam, ambalo jina langu nilijizolea umaarufu katika mtaa ule. Hii ni kutokana na biashara yangu ya kuuza maji kwenye madumu nikiwa natembeza kwenye toroli. Pia nilitambulika kama mtoto wa kahaba wa eneo lile. Nilitembeza maji pasipo kuona aibu wala haya. Hii ni kwa sababu kuuza maji nayo ni kazi kama kazi nyingine. Nilijionea ni bora niuze maji kuliko kukaa vijiweni nikicheza pool table mchana usiku pasipo kuingiza kitu chochote, huku mama yangu akiwa akijishughulisha na kazi ya kuuza kacholi, na jioni tulikuwa tunafunga mahesabu wote pamoja kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya kila mmoja katika kazi yake. Naona siku hizi biashara inaenda vizuri mwanangu, aliongea mama tukiwa jioni tumekaa huku tunakula ugali pamoja na matembele. Ni kweli mama, biashara inakwenda vizuri, lakini changamoto ndogo ndogo hazikosekani, lakini tunazidi kupambana, aliongea Trevo, kisha akachukua maji na kunywa kidogo, kisha akaweka glasi chini. Ndiyo mwanangu, tupambane katika hali yoyote, tuhakikishe tunatoka katika ya maisha. Tusimruhusu shetani apitie uvivu kwa ajili ya kutugandamiza. Tuchape kazi kwa bidii tukiamini Mungu yupo, kwa maana siku zote hata dhahabu inapita kwenye moto ili baadaye ije ing'ae. Maisha ya kutoka chini ni mazuri kuliko ya kutoka juu kushuka chini. Ni busara za mama Trevo aliyokuwa akimwambia mwanaye Trevo. Sawa mama, nimekuelewa mama yangu.
We mtoto wa kahaba, we mtoto wa kahaba we, njoo tuuzie maji huku bwana.
Ni sauti ilisikika nje ikiwa inaniita niende nikamuuzie maji. Kiukweli niliumia, lakini nilikuwa nishazoea hayo maisha. Nilitoka nje kisha nikaenda kumuuzia maji. Nilivyorudi ndani nilimuuliza mama, mama, kiukweli sijajua kama wewe umelizika na haya maisha. Kila siku unaitwa mtoto wa kahaba, sijajua. Lakini mwanangu, unajua wanadamu, kuishi na wanadamu ni shule tosha. Mungu alikuwa anajua sehemu tunayokuja kuishi ni sehemu ya namna gani. Maandiko yake yanasema majaribu hayana budi kuja. Kwa hiyo adhabu zote zipo juu ya Mungu wala sio juu yetu. Tusikasirike kwa maana hatuwezi tukazuia midomo ya watu kunena kuhusu sisi, bali sisi yatupasa tuvumilie katika kila hali pasipo kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wanadamu siku zote wanajua kuzaa nje ya ndoa au kuzaa na mwanaume alafu akakuacha, basi ndio kigezo cha wewe kuwa malaya. Lakini sio kweli mwanangu. Mimi sio malaya kama wao wanavyofikiria, na wala mimi sio kahaba kama wao wanavyofikiria. Lakini yote namwachia Mungu. Aliongea mama yangu, kisha akafungua kitenge alichokuwa kafunga kwenye kiuno chake na akajifuta machozi yaliyokuwa yanamiminika kutoka katika macho yake. Na alipomaliza akarudisha tena kitenge na akakifunga katika kiuno chake. Nilitamani sana kuuliza habari za baba yangu, lakini sikuuliza Kwa maana siku zote nilipokuwa nauliza swali hilo, mama yangu alikuwa akilia sana, kisha alikuwa akiumia sana moyo na kunyanyuka na kuondoka. Hakuwahi kunipatia majibu yaliyo kamili kuhusu baba yangu, lakini nilisikia baba yangu yupo duniani na anaishi. Basi siku hiyo ilipita. Kesho yake asubuhi na mapema niliamka, kisha na kuanza kuandaa madumu yangu, nikayaosha vizuri na kuandaa toroli, kisha nikayapakia. Mama yangu naye alikuwa ameshaamka kwa ajili ya kupika kacholi kwenda kutembeza. Nilichukua madumu yangu na nikaanza kuingia mtaani kwa ajili ya kwenda kuyauza. Maneno ya watu ya kuniita mtoto wa kahaba, mara mtu aliyeshindwa kazi, mara mtu asiyesoma, yalikuwa yameshaweka ukuta na yameshaweka sugu katika moyo wangu. Hivyo hata nilipokuwa nayasikia nilikuwa siumii kama hapo mwanzo, kwani nilikuwa nimeshayazoea. Nikiwa katika pitapita zangu za kutembeza maji kwenye madumu yangu yaliyo katika toroli, mbele yangu alionekana mama mmoja ambaye alikuwa anaosha vyombo. Alionekana akiwa na sura ya kistaarabu. Alinyanyuka na kunimwagia maji aliyokuwa amesuzia vyombo. Nilidhani ni bahati mbaya, lakini yule mama hata samahani hakuniomba. Alichofanya, aliniangalia kisha akanifyonza na akaondoka zake. Kiukweli niliumia, lakini nitafanyaje mtoto wa maskini mimi ambaye sina hata hela? Hata hiyo sheria nitaendaje kuifuata pasipokuwa na fedha? Kiukweli nilikasirika, nami nikamshukuru Mungu kwa kuniumba kuwa na mkono wenye kiganja kilicho kamili, kwani kuna watu wamekosa hata mkono niliokuwa nao. Nikachukua mkono wangu taratibu, kisha nikaupeleka katika uso wangu, nikajipangusa yale maji machafu niliyokuwa nimemwagiwa usoni, kisha nikajipangusa pia na kwenye nguo ukoko mchafu uliokuwa umenimwagikia, nami nikabeba toroli langu na kuendelea na safari. Basi kwa siku ile nilitembeza sana maji mpaka majira ya saa 10 ya jioni, nikawa nimebakiza dumu moja katika toroli, lakini mengine yakawa yameshanunuliwa. Nikaona ni muda mzuri kwa ajili ya kurejea nyumbani, kwa maana nilikuwa nimechoka sana, nimefanya kazi kuanzia asubuhi. Nikiwa njiani narejea nyumbani, mbele yangu nikaona dada mmoja aliyekuwa na mavazi nadhifu akiwa amekabwa na vijana wawili ambao walikuwa wanampola baadhi ya vitu alivyokuwa navyo, ikiwemo kama viatu na vitu vingine ambavyo kwao waliona vingekuwa na faida. Kiukweli roho ya binadamu iliniingia, nami nikaona ni wakati wa kwenda kuwajibika kumsaidia binti huyu. Chini ya toroli nilikuwa na hifadhi kipanga. Hii ni kwa ajili ya usalama wangu binafsi pale ambapo shughuli kama hizi zinakuwa zinanitokea mimi na kuwa na uwezo wa kujisaidia. Nikaona ni wakati sahihi pia wa kulitumia hilo panga kwa ajili ya kwenda kumsaidia yule dada kutoka katika mikono ya wasi wale. Nami nikachukua lile panga nikaenda barabara, nikakimbia mpaka kwa wale vijana walipokuwepo. Walivyoniona nakuja na panga, wakaachilia kila kitu kisha wakakimbia.
Asante sana kaka kwa kunisaidia, maana leo nahisi hata uhai wangu ungetoka. Samahani, sijui unaitwa nani mwenzangu, ningependa kukujua.
Aliongea yule dada alikuwa ni mrembo wa sura, lakini pia ni mrembo wa umbo, yani kiukweli alikuwa ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Mimi naitwa Trevor. Naitwa Trevor. Nilimjibu yule dada huku nikiwa nashikashika panga huku naliangalia, kwa sababu nilikuwa naona aibu hata kumwangalia usoni.
Nashukuru sana kwa kufahamu kaka yangu. Samahani kama una namba za simu, maana mimi ni mwanachuo. Kwa hiyo hapa nilikuwa natoka chuoni, yani sijani angenipola angechukua kila kitu da. Yani sijui hata ningekuwaje. Samahani, naomba unipe namba zako za simu.
Aliongea yule dada, nami kichwani nikajisemea, laiti angejua kwamba hata hiyo simu yenyewe ya Nokia sina uwezo wa kuimiliki kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Kwa ajili ya aibu, lakini nikaona bora nimwambie ukweli kuliko kumficha.
Dada yangu, kiukweli Trevor mimi ni mtu wa ajabu sana. Yaani kwenye upande wa mawasiliano kidogo bado sijabarikiwa kupata simu. Lakini Mungu akisaidia nitapata simu. Bado sina simu kutokana na hali ya maisha.
Kama unavyoniona nauza maji natembeza kwa ajili ya kuimanage familia. Kwa hiyo bado sijapata simu.
Niliongea huku nikijichekesha ili kuzugisha zugisha isije akaniona mshamba sana.
Ah, jamani kaka yangu. Kwa hiyo una simu? Basi maana mimi na simu mbili, naweza nikakupa moja ndogo tukawa tunafanyaga mawasiliano. Yaani yote ni kwa ajili ya kukushukuru. Kiukweli umenisaidia sana siku ya leo. Basi ngoja nikupatie simu yangu ndogo ili tuwe tunawasiliana. Naomba nikupe simu yangu ndogo.
Aliongea yule dada, kisha akaangalia kwenye pochi yake akachukua simu ya Itel kisha akanipa.
Sasa hiyo nimekupa simu peke yake lakini haina laini. Kwa hiyo utaenda kusajili laini ni shilingi 1000. Lakini 1000 hii hapa, ngoja nikupe. Hii hapa. Basi utaenda kusajili laini alafu utanitafuta. Sawa Trevor?
Aliongea yule dada akanipa na hela ya kwenda kusajilia laini, alinipa shilingi 10,000. Yaani huyu dada ananipa 10,000 ya kwenda kusajilia laini, akati nimetembea mchana kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni nikiwa nimepata shilingi 4,500.
Asante sana dada yangu, lakini sijakujua jina, sijui unaitwa nani, labda ningekujua jina ingekuwa ni vizuri zaidi.
Aliongea Trevor akimuuliza yule binti jina lake.
Mimi ninaitwa Winnie. Ya, naitwa Winnie. Ndio jina langu hilo. Kwa hiyo unaweza ukaniita Winnie nikakuitikia. Ya.
Alijibu kisha nami nikamuitikia.
Haina shida. Basi nikifika nyumbani nitakutafuta Winnie. Basi bye bye.
Basi tuliagana kisha kila mmoja akaondoka. Basi baada ya kuachana pale na dada yule, nikaenda moja kwa moja nikapitia kwa wakala nikasajili laini, kisha nikapita magengeni nikanunua mboga, nikawa narejea nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimkuta mama ameshafika kitambo, kwa maana yeye alikuwa anamaliza shughuli zake majira ya saa 8 mchana.
Karibu sana mwanangu. Vipi za huko? Biashara imeendeje?
Alinipokea mama kisha akaniuliza.
Kiukweli mama, biashara Mungu anazidi kusaidia kila siku, biashara inaenda vizuri. Sema tu maneno ya watu ndio hivyo, lakini Mungu anasaidia katika kila siku zinavyozidi kwenda.
Nilimjibu kisha mama akaniangalia na akatikisa kichwa.
Mwanangu Trevor, wewe ni mtu mzima sasa, una umri wa miaka 26. Vitu kama hivyo ni vitu vidogo sana ya kupasa uvivumilie, na hapo ndipo utakapoyajua maisha vizuri. Chukulia ni hali ya maisha tu hivyo vitu, kwa sababu leo ipo kwako, kesho itatokea hata kwa mtu mwingine.
Aliongea mama nami nikamuitikia, nikaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuhifadhi madumu. Basi nikapeleka madumu ndani, na baada ya kumaliza nilielekea moja kwa moja katika chumba changu, nikavua nguo. Baada ya hapo nikawa nimeenda kwenda kuoga, na nilipomaliza kuoga nilirejea tena chumbani, kisha nikashika simu yangu nikamtafuta Winnie, ambalo namba yake ilikuwa imeshaseviwa na Winnie mwenyewe. Simu iliita na baada ya muda alipokea. Tuliongea kwa muda mrefu sana, tukapiga stori nyingi za maisha na nyingine stori za kuchekesha za ucheshi wa hapa na pale. Kiukweli tulienjoy sana kwa usiku ule. Siku zilienda, miezi ilienda, mara Trevor, mara Winnie. Mazoea ya ukaribu yalijengeka baina yetu sisi wawili. Hii ikanifanya nimweleze mama yangu juu ya ukaribu na dada huyu. Mama yangu alinielewa. Basi Winnie nikamkaribisha nyumbani siku hiyo kwa ajili ya kuja kumuona mama pamoja na mazingira tunayoishi.
Karibu sana mwanangu. Hapa ndio kwa kina Travis. Haya ndio maisha yetu kama unavyoyaona. Mungu katujalia tuishi maisha kama haya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutugaia uhai na pumzi, na tukiwa na mikono na miguu na akili pia Kwa ajili ya kujishughulisha katika shughuli mbalimbali. Anazidi kututia nguvu. Sijui mwanangu unafanya kazi gani?
Aliongea mama Trevor, kisha akamwangalia Trevor, kisha akamwangalia na Winnie.
Kiukweli mimi mama yangu, mimi ni mwanafunzi, nasoma hapo akaunti, chuo cha akaunti hicho ndio nipo hapo nasoma, nasomea uhasibu. Nimefurahi sana kiukweli kufika mahali hapa. Trevor ni kijana mstaarabu sana, alinisaidia siku moja nikiwa nakabwa. Kiukweli alinifanyia wema sana, namshukuru kwa hilo, na ndio ulikuwa mwanzo wa urafiki wetu.
Aliongea Winnie. Basi kwa siku hiyo mama alipata wasaa mzuri wa kuongea na Winnie mpaka muda ulipofika tukamsindikiza Winnie naye akaondoka. Siku zilienda, ukaribu wangu kati ya mimi na Winnie ukatupelekea sisi wote kuingia kwenye dimbwi la mapenzi pasipo kujua chanzo chake.
Trevor, Trevor, naomba ukanitolee mali basi unioe kwa wazazi wangu. Naomba basi ukanitolee mali Trevor, kama kweli unanipenda.
Aliongea Winnie kumwambia Trevor.
Unajua Winnie, swala la kuoa linahitaji pesa. Mi pesa nitatoa wapi za kukupa mali? Isitoshe wewe unatoka katika familia ya kitajiri, sio sawa na mimi. Nitatoa wapi milioni hizo kwa ajili ya kwenda kulipa? Winnie, sio kwamba sikupendi, nakupenda, ila mazingira ya kimaisha.
Aliongea Trevor huku akimwangalia Winnie.
Kwa hiyo Trevor, unataka uniambie sababu ni hiyo tu mpenzi wangu? Sababu ya pesa ndio inasababisha usinioe? Basi mimi nitakupa hizo pesa zote ambazo atataja baba yangu. Mimi nitakupa kwa vile pesa ninayo, nitakupa pesa zote ambazo atataja baba yangu, lakini pia nitakupa pesa kwa ajili ya sherehe ya harusi. Kwa hiyo usijali, mimi nia yangu tu ni kuolewa na wewe. Naomba unikubalie ombi langu.
Aliongea Winnie. Basi hapo nikawa sina cha kusema, kwa maana mpaka hapo nilikuwa nimeshaacha biashara ya madumu kutokana na yeye kuikataa mimi kutembeza madumu. Pia akamwambia mama akae nyumbani kutokana na umri wake umesonga, bali yeye atakuwa anatoa hela ya matumizi kila itapo leo, na ndivyo alivyokuwa anafanya.
Sawa basi Winnie, nimekuelewa Winnie mpenzi wangu. Basi ngoja leo kwanza nikaongee na mama tuone tunakuja lini. Maana hapa rafiki yangu mkubwa ni mama na yeye ndio kila kitu. Ngoja nikamshirikishe tuone tunaweza tukaja lini kuja kutoa barua kwa baba yako.
Aliongea Trevor kumwambia Winnie.
Sawa Trevor mpenzi wangu, nitafurahi sana na naomba iwe haraka.
Aliongea Winnie huku akimwangalia kwa macho ya huruma.
Usijali Winnie mpenzi wangu, lazima nitafanya haraka.
Basi siku hiyo ikapita. Trevor alivyorudi nyumbani akamwambia mama yake na wakapanga siku ya kwenda kupeleka barua, kwa maana wao ni walikuwa wapo wao kama wao mjini, jamii nzima ilikuwa haiwapendi. Basi siku hiyo ambayo tulipanga kwenda kupeleka barua, tulitoka mimi na mama. Kwa vile mimi nilikuwa napajua kwao, kwa vile tu Winnie alikuwa ameshanionyesha kwamba alipokuwa anaishi ni sehemu fulani, na nilikuwa najua mpaka nyumba aliyokuwa anaishi. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana sisi kufika nyumbani kwao. Tukafika pale, tukagonga mlango. Tukagonga mara ya kwanza, palikuwa ni kimya. Tukagonga mara ya pili, pakawa ni kimya. Mara ya tatu ikasikika sauti ikiitika ikitukaribisha. Mara akaja kufungua geti Winnie. Basi nasi tukaingia ndani, tukaenda moja kwa moja. Winnie akatukaribisha mpaka sebuleni, tukaenda tukaketi. Mara ghafla akatoka baba yake kutoka chumbani. Baba yake Winnie alikuwa amevalia miwani usoni, naye akatoa miwani kwa mshangao. Sikujua alikuwa anashangaa nini, lakini ghafla nikamuona mama amenyanyuka na akawa amekasirika, akatoka nje. Sikuelewa mchezo uliokuwa unaendelea mahali pale, nami nikamkimbilia mama. Mama, vipi?
Mbona unatoka unanitia aibu ukweni? Mama, nakuomba basi tafadhali naomba urudi ndani. Nilimkuta mama akiwa nje amekaa anatoka na machozi. Mama, unalia nini? Unalia nini mamangu? Naomba uniambie. Nilimuuliza mama huku nikionyesha sura ya huruma na ya kumjali.
Travis mwanangu, yaani nasikitika kiukweli, sijui nisemeje, lakini Winnie hafai kuwa mke wako. Hafai kuwa mke wako kwa maana kwamba huyo unayemuona ndani ndio babako wewe mzazi. Nilikuwa nakuficha tu mwanangu, na nilikuwa sitaki ujue huyu ndio baba yako. Alinikataa nikiwa na mimba yako, ila huyo ndio ukweli, huyo ndio baba yako mwanangu Trevor. Kwa hiyo huyo ni dada yako unayotaka kumuoa.
Aliongea huku akiwa anatokwa na machozi, anachukua kitenge na kufuta machozi kutoka katika uso wake. Nami kwa butwa nikanyanyuka nikaingia ndani. Kuingia ndani nikamkuta Winnie akiwa analia. Ni dhahiri kwamba baba yake alikuwa amemwambia, na nikamkuta baba yake akiwa amekaa kwenye kochi naye analia. Basi nikaona ngoja niende kwa Winnie nikambembeleze. Nilipofika mahali pale nikamshika Winnie begani.
Winnie mpenzi, naomba usilie. Usilie Winnie mpenzi, sisi sote sio makosa yetu. Hatukujua. Kutokana na wazazi pia ni makosa yao hawakutuambia ukweli. Lakini si wakati wa kulia. Naomba ufute machozi Winnie mpenzi wangu. Trevor, Trevor, hujui ni kiasi gani naumia Trevor. Kama unakumbuka nilikwambia sitaki kukaa mbali na wewe, na sitakuwa tayari kukaa mbali na wewe. Leo ikawa tunatengana. Kumbuka nipo na kiumbe chako tumboni na mimba yako ya miezi 2, na nilikuahidi kama unakumbuka nitakulinda siku zote, lakini pia nilikuahidi kwamba nitakuwa na wewe kipindi chote cha maisha yangu, na kifo ndio kitakachotutenganisha mimi na wewe, wala sio kitu chochote. Lakini kwa vile imetokea ili ambalo limetokea leo ya kwamba mimi ni dada yako, naomba nikupe zawadi moja ambayo utaisahau maishani mwako mote. Najua kila siku utakumbuka kwamba Winnie alinipa zawadi fulani, hata utakapokuja kuoa mwanamke wako mwingine. Nataka nikupe zawadi ambayo hautakuja kuisahau. Naomba unisubirie hapa hapa, usiondoke Trevor. Nisubirie mara moja.
Aliongea Winnie kisha akanyanyuka na akakimbia kwenda chumbani. Nilikaa nikasubiri dakika 10, dakika 20, ghafla mama akaingia.
Trevor, twende tuondoke,
aliniambia, kisha nami nikamjibu,
Mama, Winnie kidogo kasema kaenda kunichukulia zawadi yangu ndani. Naomba tumsubiri dakika 2.
Basi nilivyomwambia tukasubiri dakika 10 nyingine, dakika 20, tukaona mtu kakawia. Nikasema ngoja niende ndani nikamwangalie. Nilivyofika ndani nikafungua mlango. Huwezi amini ndugu msikilizaji, nilimkuta Winnie amekunywa sumu na amefariki.
Winnie, Winnie, ndio zawadi ulioniambia unanipa, zawadi mpenzi wangu ndio hii. Winnie, kwa nini Winnie jamani, kwa nini umefanya kitu kama hichi Winnie? Nilikuwa nahitaji nikuone siku zote za maisha yangu. Kwa nini umeenda mbali na mimi jamani Winnie?
Nililia sana kwa sauti kubwa, kisha ikawastua wazazi wangu waliokuwepo nje, nao wakaja wakankuta nimemkumbatia Winnie akiwa ametoka mapovu mdomoni na ameaga dunia. Hakika Winnie ameaga dunia akiwa na kiumbe changu tumboni.
Basi taratibu za mazishi zilifanyika, tukamzika Winnie, akawa ametangulia mbele za haki. Hakika sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Basi baada ya mazishi nilikuwa natumia muda mwingi sana kulia, kwani nilikuwa namisi sana uwepo wake.
Trevor mwanangu, inabidi ukae ukijua duniani kuna vitu viwili. Kuna wakati wa raha na kuna wakati wa shida. Kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa majonzi. Na kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Si wakati wa kulia sana. Wewe cha kufanya ni kumshukuru Mungu katika kila jambo analozidi kulifanya, maana ilikuwa ni katika formula yake. Sasa hivi cha kufanya ni kutafuta tu mwanamke mwingine kwa ajili ya kuoa, maana umri nao pia umeenda.
Aliongea mama yangu, kisha akanikumbatia akanibembeleza.
Sawa mama, lakini inauma mama yangu.
Niliongea huku nikionyesha uchungu mkubwa. Basi siku zilienda, miezi ilienda, nikiwa katika mihangaiko yangu ya kuuza maji, kwani sasa mtetezi alikuwa hayupo, nami nilirudia kazi yangu ile ile ya kuuza maji. Nilikuwa nimeshajenga mazoea na dada mmoja aliyekuwa akifahamika kwa jina la Patricia. Huyu alinifanya nizidi kumsahau Winnie kwa sababu naye alikuwa ananipenda kama vile alivyokuwa ananipenda Winnie. Kiukweli nilifurahia sana upendo wake. Miaka ilizidi kwenda na hapo baadaye tukapanga jinsi ya kuoana, tukapanga na tarehe, mambo tukaweka sawa. Basi ikafika siku yenyewe ya harusi. Basi siku ya harusi kama ilivyo kawaida, bibi harusi alikuja kuchukuliwa kisha akapelekwa katika saluni ya kike, nami nikaja kuchukuliwa nikapelekwa kwenye saluni ya kiume. Wote tukarembwa. Muda wa ibada ulipofika, tulikuwa tumeshawasili eneo la ibada. Basi tukawa tumeingia katika kufungishwa ndoa. Tukiwa tuko mbele, ghafla ikaja taarifa kanisani kwamba mama yangu aliyekuwa amepanda gari akiwa anakuja pale katika harusi, gari imepata ajali mbaya sana na yupo hospitalini. Kiukweli nilistuka sana na nikaacha kabisa swala la harusi na nikaondoka nikiwa nakimbia nikielekea hospitali kwenda kujua hali ya mama. Nilitoka nikiwa nakimbia spidi kubwa sana kwa kutumia miguu yangu, hivyo nilikosa muda wa kuangalia magari wala kufuatilia alama za barabarani. Nilifika kwenye lami, nilivuka bila kuangalia kushoto wala kulia, kumbe kulikuwa na gari aina ya Lava 4 nayo ikanivamia. Ilinigonga nikapoteza fahamu, nikaja kustuka nikiwa hospitalini. Kila nikifumbua macho nikawa siwezi kuona. Ghafla nikasikia sauti ya dokta. Samahani kijana, umepata shida kwenye eneo la mishipa inayohusika na mambo ya uono. Kwa hiyo mishipa yako imepata shida, hutaweza kuona tena mpaka siku ya mwisho ya maisha yako. Kwa hiyo itabidi uvumilie hiyo hali. Ukae sasa, tumekufunga bandage kichwani kwa ajili ya kuzuia damu nyingine zisiweze kutoka. Kwa hiyo inabidi uwe mpole. Ilikuwa ni sauti ya dokta aliyekuwa akinihudumia pale hospitali. Niliwaza sana moyoni,
Trevor, mimi ni aina gani ya mikosi ambayo imepangwa kwangu na mabalaa? Au mikosi haijaona watu wengine inabagua? Hivi kweli leo hii mimi wakuwa sioni? Mungu, naomba unisaidie niweze kupambana na hii hali ambayo ninayoiendea. Sijui ni kwa kiasi gani nitazidi kupambana nayo, na sijui itachukua muda gani kuzoea, lakini ishatokea, sina budi. Nashukuru kwa yote,
nilijisemea kichwani, kisha nikawa nimetulia na muwaza mama. Nikiwa pale hospitali, ghafla nikashangaa nashikwa mkono.
Trevor mpenzi wangu, ni mimi Patricia hapa nimekuja. Ni mimi mkeo Patricia, nimekuja kukuona.
Nilisikia sauti ya mpenzi wangu Patricia.
Patricia, ni wewe mke wangu?
Nasikitika siwezi kukuona tena, labda nikupapase tu mikono yako. Dokta ameniambia siwezi kuona tena, kwa hiyo mara ya mwisho kukuona ilikuwa ni siku ya ndoa. Mungu anisaidie nizidi kuishi katika hii hali.
Ni maneno aliyoongea Trevor akimwambia Patricia. Lakini Patricia alisikia hayo maneno, lakini alikuwa anabubujika na machozi.
Patricia, vipi? Mbona unalia sana? Kuna nini?
Nilimuuliza Patricia.
Oh, Trevor mpenzi wangu, huwezi amini, mama ameaga dunia na amesema ujumbe wake nije nikwambie, usimwache Mungu siku zote za maisha yako. Katika majaribu yote umshike Mungu, usimwache. Ndio ujumbe alioniambia nikuletee. Mama ameaga dunia,
aliongea Patricia, nami nililia sana. Kiukweli machozi yalinitoka, uchungu moyoni ukajaa. Ni mabalaa gani yanayozidi kunikuta? Nimpoteze mke wangu, pia nipoteze macho yangu, pia nimpoteze na mama yangu. Ni mabalaa gani haya yanayonikuta? Kiukweli nilihuzunika sana, lakini hapo nikatambua hata nipitie katika shida gani siwezi kumwacha Mungu, kwa maana yeye ndiye mweza wa kila jambo. Naam, huu ndio mwisho wa simulizi yetu fupi inayoitwa Mapito ya Trevor. Tukutane katika simulizi nyingine. Ulikuwa nami msimulizi wako, natambulika kwa jina la Mr. Rony. Kama utakuwa na mkasa utakaohitaji tushare na Watanzania, usisite kunitafuta na ukanisimulia, nami nitaweka katika mfumo wa sauti. Napatikana kwa namba 0624 72 82 56.